Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi wa Siasa. Nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Mwandani mwingine wa Rais William Ruto ambaye Ruto alimwamini na kumkabidhi kiti cha uwaziri katika serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza amemruka Rais William Ruto na kutoa msomo mkali. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea haswa katika sekta ya siasa katika taifa letu la Kenya? Naomba niweke sauti hewani ambayo inaenda kuunda msingi wa yale ambayo naenda kuzungumza, vile mwandani wa Rais William Ruto baada ya kumkabidhi kiti cha uwaziri katika serikali yake ameruka na kutoa msomo mwingine, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu usubscribe. Tusikize sauti hii.
Wakati tulikuwa tunafanya kampeni tukasema pesa mfukoni, tukasema bottom up, ni pesa tuko msia serikali tuwalete. Ile ni kutapikia wananchi kamili. Tunaenda kutoa pesa ya serikali tunaletea wananchi kwamba ni economic empowerment, lakini hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kama Kenya ya tena tena macho wote ile yote bana wani. Unaingia bahari kitu imetoboka. Kandicha bagasaria e university ya Nyamira, e university ya Raia omungwano utitata alikia bana kwa milioni 500 mwachirorire oroti na maana kusoma mulimo. Kenya ya tebire tari machobote ile yote bana wani. Kenya ya tebire ngati. Kenya ya tebire ngati. Ndote wakati nilikuwa serikali niwapeleka upande wote kwa William Samoei Ruto, tukamwambia ile mambo ambayo Mkisii anataka ekiwanda kiendeke Sironga, agateba nkoretari mwakererire, agateba nkoretara amache Onyunyudamu na Mabwego gatebe tomanyene garukwageta mwanyararire bachali tukabeka na industrial park mwakererire. Mimi Amongere aliniambia na Matiang'i akaniambia kitu moja, ukienda kule iko kitu tuliwacha, fuata hiyo kitu ile ambayo tunaambiwa na tunafanyiwa omugusino muntu wechianda shilingi 64.
Sauti hiyo ni ya mwanasiasa ambaye amekuwa mwandani wa Rais William Ruto kwa muda mrefu kutoka eneo la Gusii. Anaitwa Ezekiel Machogu. Alikabidhiwa wizara ya elimu wakati Ruto aliweza kushinda kiti cha urais katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Kwa sababu alikuwa anachanganyisha lugha ya kwanza ama lugha ya mama ya Ekegusii, nitajaribu kutafsiri ili muelewe, kisha baadaye nitakuwa nachanganua mbona ameamua kumuruka Rais William Ruto. Alikuwa anasema ya kwamba Rais William Ruto alitoa ahadi kwamba uwanja wa Sironga ungejengwa, lakini hakuna lolote ambalo linaendelea. Amesema pia maji katika eneo la Bonyunyu yangewekwa kupitia serikali ya sasa, lakini hakuna chochote kimefanyika kufikia sasa baada ya Ruto kutoa ahadi. Industrial Park katika kaunti ya Nyamira haipo baada ya serikali kutoa ahadi, na amesema ya kwamba jamii ya Omogusii sio kukabidhiwa shilingi 24. Yaani alikuwa anamaanisha kuna mambo ya kuwezesha akina mama wa chama kuendelea, mambo ya empowerment. Baada ya serikali kutoa hela, wanaenda wana divide, unapata mtu anapata chini ya shilingi 100. Anasema hayo ni madharau na kuchekelea jamii ya Omogusii, na amesema ya kwamba hiyo ni njia moja ya kutapikia Wakenya, na amesema ya kwamba amedai kwamba serikali imeweza kutopoka kufikia sasa na chuo kikuu cha Nyamira hakipo hadi sasa, na amesema ni one term. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the real context why Machogu has dumped the current president William Ruto by saying one term.
Kwa nini Machogu anapinga Rais William Ruto sasa? Point number one, Matiang'i factor. Ikumbuke kwamba Dr. Fred Matiang'i alikuwa waziri wakati mmoja katika serikali iliyopita ya Rais Uhuru Kenyatta, akafanya mambo mengi. Sasa hivi ni mwaniaji wa kiti cha urais katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu Matiang'i anatoka kutoka eneo la Gusii, Machogu anatoka eneo la Gusii, hakuna vile watoto wa nyumbani wanaweza kumsaliti mwenzao. Sasa lazima angebadilisha kambi ya kisiasa, atoke kwa mrengo wa Kenya Kwanza, aungane na Dr. Fred Matiang'i ambaye anawania kiti cha urais, kwa sababu wanasiasa wengine kutoka sehemu zingine wanaendelea kutazama ikiwa Matiang'i ako na uungwaji mkono wa kisiasa kutoka jamii ile anakotoka. Ndio maana Ezekiel Machogu ameamua liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima atatembea na mtoto wao kutoka jamii ya Omogusii. Ndio maana anaendelea kuishambulia serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza. Point number 2, kwa nini Machogu anapinga Rais William Ruto? Number 2, political enmity and betrayal. Machogu alikabidhiwa wizara ya elimu, akaendesha kwa muda mchache, lakini baadaye akang'olewa kutoka wadhifa ule. Sasa ako na uadui wa kisiasa na anaona ya kwamba huenda aliweza kusalitiwa wakati alifukuzwa kutoka baraza la mawaziri. Ikumbuke kwamba katika mwaka uliopita, mwaka 2024, kuna baadhi ya wale ambao waliweza kuonyeshwa mlango kutoka serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza, akiwemo Ezekiel Machogu, kwa sababu alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanatafutia Rais William Ruto kura katika sehemu mbalimbali humu nchini. Ingawa Machogu waliweza kujaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba Ruto amepata kura kutoka eneo la Gusii, licha ya eneo hilo kuwa na uungwaji mkono katika mrengo wa Azimio la Umoja. Sasa anaona vile aliweza kujaribu to fight for President William Ruto, he feels that he was betrayed wakati aling'olewa kutoka wadhifa wa uwaziri. Ikumbuke kwamba aliyekuwa waziri wa Wizara ya Kilimo Mithika aliweza kung'olewa kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia. Moses Kuria wakati mmoja alikuwa waziri, baadaye akang'olewa, akapelekwa, akateuliwa kuwa mshauri wa kiuchumi katika afisi ya rais. Baadaye akaweza kujiuzulu, akaona vile haya yanaendelea haiwezekani, hakuridhika, akajiuzulu. Justin Muturi alikuwa anashambulia serikali na haya aliweza kung'olewa ama kujiondoa pale kwa sababu alianza kuyasema mabaya kuhusiana na serikali. Aisha Jumwa hayupo, naye aliweza kuondoka. Ezekiel Machogu naye aliweza kuondolewa. Sasa wale ambao waliweza kukabidhiwa viti mbalimbali haswa katika baraza la mawaziri wako nje. Sasa wanaona kuna usaliti ambao uliweza kuonekana. Ndio maana Ezekiel Machogu anasema ya kwamba one term, one term, one term. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe, na sambaza hii kanda kwa umoja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, let's meet in the next video.